Mimi kwa majina naitwa Hamadi Mbega, ni katibu tawala wilaya Kahama, lakini ndio mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024. Kwa hiyo sisi kama kamati ya rufaa ya wilaya, jukumu letu ni kupokea, kupitia, kujadili na kutoa uamuzi juu ya mapingamizi mbalimbali yanayotoka kutoka kwa wagombea wa vyama vya siasa ambao wamegombea kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi ambao unaendelea. Kwa hiyo kimsingi sisi majukumu yetu ya kazi yanaanzia pale ambapo rufaa zimefika mezani kwetu. Kwa mujibu wa ratiba au kalenda ya matukio ya uchaguzi wa mwaka huu, tarehe 10 mpaka tarehe 13 ilikuwa ndio siku ya kupokea na kusikiliza na kutolea maamuzi rufaa ambazo zimeletwa na wagombea. Kwa hiyo tarehe 10 ilikuwa siku ya Jumapili, hatukupokea rufaa hata moja. Jumatatu tukupokea rufaa, Jumanne tumeanza kupokea rufaa jana, ambapo tumepokea rufaa 17 kwa manispaa ya Kahama na rufaa 8 kwa halmashauri ya Ushetu, lakini hatukupokea rufaa kutoka Msalala. Na leo tumepokea rufaa moja kutoka manispaa, imeongezeka kutoka 17 kwa rufaa 18. Tumeshaanza kuzifanyia kazi, tunapitia nyaraka, malalamiko kwanza ya wagombea na nyaraka ambazo zimeziwasilisha, na tunapitia utetezi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye ametoa kwenye majibu ya rufaa zao kwenye ngazi ya kata kule ambako waliwasilisha awali. Kwa hiyo tunakuja tunajiridhisha, tunaangalia maamuzi yaliyofanyika yapo kwa mujibu wa kanuni au kuna ukiukwaji wa kanuni. Kwa hiyo sisi kama kamati ya rufaa ni kamati huru, tuna nafasi ya kuweza kureview yale maamuzi ambayo yamefanyika, tukiona kama kuna shida au hayakufuata misingi ya sheria na kanuni, tunaweza tukafanya marekebisho. Unajua taratibu za uchaguzi huwa zina hatua nyingi tofauti tofauti. Kuna hatua za kufanya masemina na makongamano ambako vyama vya siasa vinashirikishwa. Yaani msimamizi wa uchaguzi huwa anaandaa makongamano, warsha hizo kwenye ngazi za kuanzia wilaya, ngazi za halmashauri za wilaya, za mikoa mpaka taifa. Kwa wale viongozi huwa wanapewa semina, wenye vitu wa vyama kuanzia ngazi za wilaya mpaka za mikoa, namna kila kitu, miongozo yote wanapewa na vitabu hivi vya sheria na kanuni vyote wanakabidhiwa. Kwa hiyo wao walikuwa wana jukumu la kuwapitisha wagombea wao kwenye yale maeneo ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo makosa mengi ambayo unayakuta ni mambo ambayo yapo kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Sasa wewe huwezi kusema, hatuwezi sisi kuanza kusema kwa nini hajui wakati tayari walishapewa. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la vyama vyao wao kuwafanya nini, kuwaelimisha watu wao. Na hata ngazi za halmashauri wamefanya vikao vingi sana na hao vyama vya siasa kuwaelewesha namna gani taratibu gani zinatakiwa zifuatwe, na kwa mujibu wa kanuni zile kuna mambo ambayo ya kimsingi hayo yanaweza yakakutoa kabisa kwenye kinyang'anyiro hichi. Kwa mfano ukiwa umekosea kwa kujaza fomu, na kanuni zinasema ujaze fomu kisawasawa, udhaminiwe na chama cha siasa. Ni mambo ambayo yani yapo kwenye kanuni, sio mambo ambayo mtu anatunga. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunaangalia lalamiko la mtu na je, kanuni zilifuatwa? Kama msimamizi wa uchaguzi alifuata kanuni kama ambavyo zipo kwa mujibu wa sheria, itakuwa hakuna cha kufanya. Ila kama kanuni zimekiukwa, tunaweza tukabadilisha maamuzi ambayo yamefanyika. Na tutegemee yote yanaweza katokea. Yapo maamuzi ambayo yatatenguliwa, lakini yapo maamuzi ambayo yataendelea kubaki kama taratibu zimefuatwa kama ambavyo zipo. Na kimsingi maombi yale ambayo katibu mkuu wa chama aliyatoa, aliyawasilisha kwa waziri wa TAMISEMI, ambaye waziri wa TAMISEMI ndio msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo sisi maelekezo tunapata kwa waziri, ambapo kimsingi miongoni mwa mambo ambayo tumeshaelekezwa na mheshimiwa waziri jana, kuanzia jana usiku, zimeongezeka siku mbili zaidi kutoka siku 4 ambazo zilikuwa za kupeleka rufaa kwenye kamati ya rufaa ya wilaya, ambapo ilikuwa mwisho tarehe 13, imeongezeka tarehe 14 na 15, ili mbali kutoa fursa sasa kwa wale watu ambao wanasema basi sikufahamu, sikujua mwisho lini. Umeongezewa siku mbili ili angalau kutoa fursa za wale ambao wana mapingamizi bado hawajawasilisha, hawajapata muda waweze kuwasilisha. Lakini pia hilo nyingine pia la kwamba namna ya kuangalia kama kuna makosa madogo madogo, kimsingi hilo ambalo tunaweza kusema ni kwamba yale makosa, mambo ambayo yapo kwenye kanuni na sheria, yale hakuna namna ambavyo unaweza ukayomiti. Sababu uchaguzi huu unafuata misingi ya sheria na katiba ya nchi na kanuni ambazo zipo kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo yale ambayo ni madogo madogo ya kibinadamu unaweza ukayaona ukasema hili la kibinadamu, lakini yale ambayo yapo kwenye kanuni, kwa mfano kudhaminiwa na chama cha siasa, ile lipo kwenye sheria. Kwa hiyo huwezi sema kwamba hii ni dogo. Yapo ambayo ni madogo tunaweza tukaona ni madogo, hili yale ambayo yapo kanuni na kisheria, yale hakuna namna ya kufanya zaidi ya kuyafuata kama anavyotaka. Mimi neno langu ambalo naweza kusema, wale wagombea wote ambao wana mapingamizi au wana mashaka au hawajaridhika na uamuzi ambao umetolewa, kwanza waiamini hii kamati. Hii kamati ni huru. Ni kamati huru ambayo ina contain watu ambao wana uwezo. Kwa hiyo wao wajenge imani na hii kamati na haki itatendeka. Kila mtu ambaye anastahili kupata haki yake atapata. Na tunaamini matokeo ya kamati yatakapotoka, taarifa itakapotoka rasmi ya kamati, kila ambaye atasoma taarifa ya kuhusiana na sakata lake na issue yake, ataona kabisa kwamba ametendewa haki. Hakuna mtu ambaye ataonewa wala hakuna mtu ambaye atapendelewa. Haki itatendeka. Kama una makosa kweli uliyafanya, au kama kuna taratibu umezikiuka, au kuna sheria ambazo zinakubana, itaendelea hivyo. Kama kuna haki yako ndio uipate, utaipata. Kwa hiyo waamini katika kamati kwamba itafanya kazi kwa mujibu wa sheria bila kumuonea mtu wala bila kuangalia itikadi ya chama cha mtu.